Karibu. Ingia tu. Ingia.
Hapana. Nakuomba mara moja.
Mary. Vipi?
Poa. Nakumiss kidogo.
Umependeza.
Asante.
Karibu sasa.
Ah, tusikaribie ndani kama tunaweza tukakaa sehemu.
Naam?
Ndani hapana, kama tunaweza tukakaa hata hapa nje. Sijisikii kukaa ndani.
Mary.
Ndiyo.
Wewe umesema vizuri tu bana, mimi nakuja hapo, upo mwenyewe, mimi nipo mwenyewe. Nakuja. Sasa ndio ukaribie jamani, hata utake kupata na nili kifungua kinywa.
Amna, yaani tunaweza tukakaa hapa tu tukapiga story maana sijisikii kukaa ndani. Sijui ndani joto nini.
Ndani joto.
Mm.
Feni ipo.
Je,
Feni tu.
tunaweza tukakaa hapa tukapiga piga story mbili tatu.
Movie.
Mm.
Story.
Najisikia tukipiga story hapa.
Ngoja sasa. Sasa hapa. Hapa. Hapo humu.
Tukae hapa, hapatabinuka hivi.
Eh?
Alibinuka.
Ili binuke nani? Au ngoja niweke kwa hapa. Ule si unajua jua kali, hii inaitwaga jioni. Hii inaitwaga jioni, nakaa pale unakuwaga na kakivuli fulani hivi. Si unajua? Ndo tunakaa hapo tunapiga stori we. Nakujaga hapo wanangu. Tunapiga stori mpaka basi. Vipi lakini?
Fresh kabisa.
Mambo yanaenda.
Mm.
Ona tangu umalize chuo yani sasa hivi mambo sio mabaya Mary.
Amna.
Unazidi kunawili, sio siri yani. Unazidi kunawili.
Haya maisha ya chuo na nyumbani ni vitu viwili tofauti. Mm.
Kweli. Basi mimi nikajua yani baada ya kutoonana kipindi kirefu, utakuja utataka upajue ndani kulivyo. Maana muda ujue Mary, muda kweli kweli. Na wewe ndo kama hivyo yani wewe bana sijui kwa nini. Au mimi nakuaga nakusumbua. Maana kuna muda wewe kunijibu tu message. Shida kweli kweli.
Amna, nakuwaga nimechoka au nakuta na kazi. Alafu kuhusu swala la kuingia ndani usijali. Yaani tu leo sijisikii kukaa ndani. Ndio maana mtu unaona nyumbani nimeondoka kwa sababu swali nyumbani muda mwingi nashinda ndani.
Wewe unapiga story tu.
Ndio maana sijataka kukaa, nataka tukae tu sehemu tupige story.
Story nyingi.
Ma TV TV au nishachoka mwenzio.
Kweli. Basi haina noma, haina noma, karibu. Ndio kama unavyoona hapa. Nimejishikiza hapa hapa. Naendelea kupambana. Alafu mimi shughuli zangu zile zile. Leo nafikiri nimeacha. Mimi shughuli zangu zile zile za mtandaoni. Ni kujinanili kujichukua chukua na nili video hizi kwa sababu sasa hivi mimi nafanya dance.
Mm. Ah.
Sasa hivi mimi nafanya dance kuona nakuaga na wanangu fulani hivi akina Kijo.
Mm.
Nachukua pale sababu ule ndo master. Ananifundisha fundisha baadhi ya step. Kwa hiyo dance yangu mimi naifanya kwenye dakika moja. Basi unajua kwa ajili ya WhatsApp status, Instagram, kuonaga nacheza pale tap tap.
Mm.
Na wasanii wanaposti sababu akina Mario ananiposti na hivyo hivyo. Huo ndo sio wenyewe wanatuita ma TikToker.
Ni jambo zuri. Ah.
Watu fulani hivi wa mtandao. Yaani mtandaoni huko unachakaa. Unachakaa. Kwani unataka kusema hujawahi kukutana nazo huko labda?
Mara moja moja sana, sio kivile.
Ndio hivyo ninajitahidi tahidi hapa kidogo.
Oh, semaje?
Anko Musa.
Vipi ndugu yangu? Shemeji vipi?
Kama kaa.
Mambo.
Fresh kama kawa.
Mambo karibu.
Safi naona utawala.
Bwana ndugu yangu.
Mbona umetulia kwa nje sasa hapa vipi?
Tupo hapa bwana, tunapata nuru kabisa ya dunia hapa.
La, ma mtu anataka hata kuangalia video.
Hataki huyu.
Hapana.
Ah,
Anataka story tu hapa mbili tatu basi.
anapenda kukaa nje. Ah, kweli. Vipi lakini mambo anasemaje?
Mambo yanaenda ndugu yangu.
Hivi matokeo ya Man U ulipata?
Anko. Bora usingenikumbusha ndugu yangu. Mama. Mani huwa ameniboa mimi.
Wamekufa?
Wamekufa ndugu yangu, yani tena.
Mimi nilijua tu kuna dada mmoja hivi yule nikaona status yake nikaona anafurahia kwa sababu dada anapenda Liverpool, Matt nani yule Velo Vela. Ah, yule anapenda kinoma Liverpool.
Ah.
Sasa niko Liver yule.
Yule Liva yule. Naye.
Nikamwona nani ameweka status hivi nini anafurahia akampost yule jamaa nani si yule nani? Huyo Mbrazili si nani?
Waloshinda huyo Diaz au nani?
Diaz eh? Alishinda Diaz? Basi kamposti nikaona basi itakuwa Liver imeshinda.
Diaz yule katupiga bao.
Sasa sikupata matokeo fresh, nikasema ngoja nimtokee je hapa anaweza akacheki mpira jana.
Mimi hata unafikiri kucheki nimeucheki? Ah, subutu. Mimi kanipitia Keito. Nimetoka kufanya mambo yangu, muda umeenda. Keito anambia bwana twenzetu tukacheki boli. He, tupo njiani babangu. Mtu ndo anatupanga bwana huko mani washakufa mbili half time. Nikaona sasa kwenda kucheki kipindi cha pili mimi cha nini? Washakufa mbili.
Ah bwana ningebeti.
Ah.
Unajua nusu, unajua nikwambie, kuna mtu mmoja akanitia uoga akasema bwana Man U anashinda. Nikasema je, wanashinda kivipi? Wale si Man U walikuwa kwao.
Mani sijajua bwana mimi hata kufuatilia sikufuatilia.
Yule jamaa sio sema Man U wako kwao, akasema Man U akiwa kwao wanakuwa na nguvu kwa sababu kina Ferguson watakuwa wako juu pale.
Jamani. Jay. Yaani hatuwezi tukapiga story nyingine zaidi ya hizo mipira. Mimi na mipira mimi sielewagi. Tuongeeni story nyingine basi.
Yes, tunamalizia.
Basi tumalizie hii.
Umeona kwa sababu ukiwa pale nani ukiwa nani Man U kwao. Ferguson lazima wawe kwa juu kule, wazee wao kibao, kina Rooney kibao.
Kabisa.
Kwa hiyo pale unakuwa na uchawi mwingi, lazima washinde. Sio. Sasa kama wamechapwa basi kwao, basi wao.
Kama amekufa nyumbani aibu.
Sio aibu wale nani Man U ni wateja always kwa nani kwa Liver. Muda wote yani wateja wa kila siku wanunua bidhaa. Ndio maana wamekaa sema safi, safi huko kuna mshikaji kaja kanifelisha kinoma nini kwa nataka niwape
Tafanyaje bwana?
Jay, mimi na njaa.
Liver.
Na?
Mimi na njaa.
Sasa hapo sikilizia kwanza hapa tubadilishe story. Hivi mwanao Nanga bwana siku hizi si haba bwana ndugu yangu. Nanga yeye.
Nanga mlevi tu anazurura.
Anazurura wakati mimi naona kabisa kama ana nawili fulani hivi.
Sasa si zile bia sometimes zinafanya mtu unani unawili.
Anasema
Yale bia, umeona bia? Ukiinywa vizuri haikuchoshi, unawaka watu wanakuona kama una maisha hivi. Yule bia tu ana maisha, ana hela yote.
Hivi unakunywaga bia hivi?
Nanga anakula bia, yani we Nanga mlevi. Tena hajifichi, anaongea mbele za watu. Mistari yake ni bia.
Yeye bia tu.
Ni bia.
Basi mimi nikaona huyu akashakuwa bosi huyu kwa sababu
Sema ile ni safi sana kwa sababu unajua ukiwa una starehe ya
Jay,
na
pombe.
mimi nasikia njaa.
njaa.
Hey.
Basi tubadili story. Hapa tubadili story.
Yaani hapa sasa cha kufanya hapa, mimi hapa nilikuwa nataka niende Tandika hiyo hapa. Umeona Tandika pale nikachukua chukua hivi mtumba. Sasa nikasema wewe nikupitia hapa. Sasa nikajua unaweza ukawa free tuenzetu sana naona kwa namna mtu hapa.
Jay. Mimi nasikia njaa, mbona kunisikiliza?
Sasa hapa si ndio tunakula story.
Story na kula, mimi nataka chakula, mimi sikula story.
Basi hapa tubadilishe tu story.
Ah ah. Wewe shemeji, ulikuwa unaenda Tandika, wewe nenda Tandika.
Basi wewe. Mimi hapa nikuja kumpitia huyu kwa sababu huyu hapa ndio mwanangu ambaye kuna sehemu fulani hivi siwezi kufika hapa bila kwenda na huyu.
Ah ah.
Sasa hii ipo vipi?
Huyu anabaki ananipikia, mimi nina njaa bwana. Mimi nataka ananipikia.
Hii ipo vipi? Mwanadada hapa alisema anakuja kunisalimia, sasa ndo nikawa nimemuita. Yaani mimi ungenikuta niko busy. Sema alivyofika hapa akasema kukaa ndani hawezi, bora akae nje ale story. Umeona bwana ale story.
Ah, nakula kula story.
Ndio maana hapa tunakula kula story sana, naona bado ana
Tena hapa mnakula story mixer na upepo.
sana naona bado anasikia njaa.
Na upepo.
Hapa cha kufanya ndugu yangu. Wewe si unaingia Tandika hivi? Twenzetu hivi.
Wapi?
Njoo mama.
Kula.
Twende.
Wewe si unaingia Tandika hivi?
Mimi ningeanza kutandika.
Basi hapa tupitie hivi. Tudondoke hivi pale kwa Lulenge. Huyo hapa anachukua pale na niliki bajaji anaingia mtaani.
Tunaenda kula.
Maana hapa humu naona hajashiba, bora tule story njiani njiani hivi.
Barabarani hivi mpaka ifika huko atakuwa kashiba.
Tule mpaka tukifika huko mtu kashiba.
Sababu kama mtu alikuwa anataka kula story, hataki kukaa ndani. Kwa hiyo huyu anataka hapa mpaka Tandika na shiba.
Bora ale story za njiani. Twende mama. Au kavimbiwa.
Sasa mwaje anataka kula
Njoo basi, njoo ule story. Muona bwana, huyu kataka kula story, kuacha ale story tu.
cheese.